Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuma manabii mitume bure bure hivi tu ulimwenguni, bali amewatuma mitume waje kuwaongoza watu wao wamjue Mwenyezi Mungu, watende mema, waamrishane mema na wakatazane maovu. Hii ndiyo falsafa ya Mwenyezi Mungu kuwaleta mitume wote katika ulimwengu. Taingia Abul Bashar, baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Ilikuwa ni jambo moja, kuja kuwaongoza watu waamrishane, watende yale yaliyokuwa mema ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu, lakini watu wakatazane mabaya ambayo hayafai kufanywa, uvunjifu wa amani, kutoweka maadili ambayo kabla ya mitume maadili yalikuwa 0.0, dhulma, tafaruku, mkanganyiko huu na ule. Ndiyo falsafa ya Mwenyezi Mungu kuleta mitume. Lakini tukimkoti Nabii Muhammad kwa utume wake, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyouelezea utume wa Mtume Muhammad na kazi, majukumu aliyomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimwenguni. Suratul Ahzab aya nambari 45. Mwenyezi Mungu anamsemesha mtume, na hili ni jambo la kawaida sana. Wale manabii Mungu alikiwasemesha kwa njia ya wahai kupitia malaika Jibril. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad kwa kumuita kwa heshima yake, hajamuita kwa kumkata jina, kuonyesha umuhimu na heshima kubwa ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa Mwenyezi Mungu na kwa ulimwengu mzima. Ya ayuha nabii, ewe nabii. Ilitosha Mungu aseme ya Muhammad, ilitosha iwe hivyo, lakini Mungu mwenyewe ndiye kaanza kumtukuza Mtume Muhammad. Mimi na wewe ni nani tusimtukuze wala kumpa heshima Nabii Muhammadin, ikiwa Allah tabaraka wa taala kamuita na kamnadi Mtume Muhammad kwa cheo chake cha unabii, ya ayuha nabii, ewe wewe nabii, mtume wake, huo utume kampa yeye mwenyewe, cheo hicho kampa yeye mwenyewe, na yeye ndo anamuita anamtukuza kwa cheo chake. Tunajifunza nini sisi? Watazyifi nubuwa fi asrina hadha, na utume feki katika zama zetu. Leo ndugu zangu, ukifungua mitandao ya kijamii utakuta watu kem kem chungu mzima wamejivika sifa ya unabii, kwamba ni manabii. Wanaweza leo wakazungumzia habari za watu, na wanaweza hata ikafika mahala wakatabiri vifo vya watu, na imefika mahala wanaleta sasa dalili za uvunjifu wa amani. Hawa mitume au hawa manabii waliozuka, hawa ni manabii feki, ni manabii kama wasemavyo vijana, manabii wa mchongo. Hawana sifa ya unabii hata moja. Katika sifa za manabii tulizozitaja hawana sifa hata moja. Hawa ni ad-dajjaluna al-kadhabun, ni madajali tu hawa na ni majitu marongo. Leo hii mitandao tunayodili nao, tudili nao ndugu zangu vizuri, kwa sababu ndani ya mitandao hawa ni mashetani.
Watana shetani kazi yake anataka kutupotosha katika njia ya sawasawa, tumfuate yeye. Leo kila wakati atasimama mtu tunamjua kabisa huyu, sifa zake, matatizo aliyokuwa nayo, yadai nubuwa, akidai utume, akidai unabii. Tena sio kwa kudai, kwa kumulika na tochi para wanja kabisa, anajiachia kwamba yeye ni nabii, ana uwezo akaombea watu kapona, anaweza akatabiri kifo, anaweza akatabiri wagombea kwamba nani atakuwa rais wa nchi, ana uwezo akatabiri kwamba mtu fulani atakufa au kiongozi fulani atakufa. Haya, hizi sifa ulizokuwa nayo wewe nabii feki wa mchongo, tuambie katika manabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nabii gani alikuja na kazi ya kishenzi kama hii? Soma tarehe, wasome manabii katika vitabu vyote vinne. Sisi tunakubali vitabu vyote vinne katika itikadi na imani ya dini ya Uislamu. Tunakubali Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeshushwa kwa Nabii Musa. Injili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeshushwa kwa Nabii Isa alayhi salam, wenzetu wanamuita Yesu Kristo. Injili. Lakini Zabur ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeshushwa kwa Nabii Daudi, na Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayya bina linajtamia, hebu sote tukusanyike, tufungue vitabu vyote vile. Kuna nabii gani aliyemtabiria mtu kwamba atakufa? Nabii gani? Mwaka fulani, muda fulani atakufa, siku fulani ataumwa? Au kuna nabii aliyeleta uchochezi au uchonganishi katika jamii? Huu wanaokuja nao hawa nisiseme hata waganga wa kienyeji nitawapa sifa, kwa sababu waganga wa kienyeji wana vyama vyao na wanatibia watu kwa mujibu wa tiba zile ambazo vigezo na masharti vimezingatiwa, wanakubalika. Lakini hawa ninaweza nikawafananisha na wale wapiga ramli chonganishi. Mpiga ramli chonganishi ni yule mwenye kupambana, wewe umerogwa na ndugu yako, au ili uwe tajiri lete mkono labda wa albino. Ndio haya machafuko na ukatili tunaoshuhudia leo. Kwa hiyo hawa manabii feki hawa ni makatili, ni sawa tu na hawa wanaowapiga mapanga wenzao kwa itikadi kwamba mtu akiwa na macho mekundu basi mchawi. Hawana tofauti. Tutashangaa leo kuona vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kukalia kimya, kuwakalia kimya watu hawa manabii wa mchongo, manabii feki. Kwa nini wakaliwe kimya? Na tunaona kabisa ni watu wanaipoteza jamii. Hili jukumu ni la kwao. Hawa lazima wapatiwe adhabu kama adhabu wanayopatiwa hawa wapiga ramli chonganishi, kama adhabu wanayopatiwa hawa wenye kusimama na kufanya ukatili katika jamii, kuua, kudhuru kwa itikadi mbaya za kichawi. Hawa ni wachawi tu. Hapa sikosei, kama sikosei, Zambia au Zimbabwe, mmoja kati ya haya mataifa mawili, sina uhakika, walikutwa watu wamekaa wanamwombea kiongozi wao wa nchi afe. Ni dhana tu, sio kwamba ni kweli wala hawajajitangaza, lakini kuna kila ishara kwamba watu wamekusanyika mahala wanamwombea rais wa nchi afe. Vyombo vya ulinzi na usalama vimewatia mbaroni kwamba ili mwingine kama atakuwa na kitu kama hichi akome na ashike adabu yake. Hawa ni sawa na mtu mmoja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii feki wa mchongo, Alidhihiri kipindi cha Mtume Muhammad baada ya kuona nuru na umaarufu mkubwa na kukubalika Nabii Muhammad katika ulimwengu, akadai kwamba Jibrili, malaika Jibrili sahibul wahi, kwamba amemshukia yeye. Anaitwa, jina lake alikuwa anaitwa Musailama ibn Thumama, na jina lingine alikuwa anaitwa Rahmanu al-Yamama. Huyu Musailama baadaye jina lake lilichange, na aliyelibadilisha jina lake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa jina lake ni Musailama ibn Thumama, jina lake likageuzwa likawa Musailamatul Kadhab. Musailama jiturongo. Urongo wake alidai kwamba kapokea maagizo kutoka kwa Jibrili. Jibrilu katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ammilikishe yeye ardhi, kwamba ardhi ni yake, kwa sababu ardhi hiyo anaishi Mtume Muhammad. Sasa yote hiyo anatafuta ukubwa, kwamba kwa kuwa yeye ni mmiliki wa ardhi, basi Nabii Muhammad lazima awe ana heshima na utiifu kwake. Akaitwa Musailamatul Kadhab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwandikia barua min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barua hii inatoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, ila Musailamatal Kadhab, kuelekea ujumbe huu kwa Musailama jiturongo lenye kudai unabii feki. Akasema mtume kumwambia Musailama katika yale mazungumzo na maneno, fa innal ardha lillah. Musailama jiturongo, nabii feki, ardhi bwana sio miliki yako, ardhi ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio mfalme wa mbingu na ardhi, sio ardhi yako Musailama jiturongo. Fa innal ardha lillah yuwarithuha liman yasha'u min ibadi au yarithuha liman yasha'u min ibadi. Ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamrithisha yule au anamrithisha yule anayemtaka katika waja wake. Kwa hivyo hawa manabii feki, manabii wa michongo wa rongo hawa wote mkubwa wao ni yule anayeitwa Musailamatul Kadhab. Musailama jiturongo, kwa sababu alidai unabii feki kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.